Habari za wakati huu mtazamaji wa Bukelebe TV popote pale ulipo, karibu kusikiliza taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Istasela Joni. Leo tarehe 29 Novemba 2025, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu cha Arusha imefanyika ibada maalum ya kuwapongeza na kuwaombea wanafunzi wanaomaliza masomo yao. Ibada hiyo imefanyika katika ukumbi mkuu wa chuo hicho na kuhudhuriwa na wanafunzi wa ngazi za ministerial, certificate, diploma na degree pamoja na wanafunzi wanaoendelea na masomo. Vile vile walimu, wazazi, walezi na washiriki wa kanisa wamekuwa sehemu ya sherehe hii muhimu. Ibada hiyo imeongozwa na Mchungaji Emmanuel Ogwali Osoro ambaye amewahimiza wahitimu kwamba popote watakapokwenda matendo yao yaende sambamba na mipango ya Mungu wa milele. Ametolea mfano kuwa wahitimu ni watumishi wa Kikristo popote walipo na wanapaswa kuangaza nuru kwa matendo ya haki.
Today, we need to examine ourselves as we venture out there,
Siku ya leo, hebu tujitathmini tunapotoka kwenda kule nje,
so that whatever we do
ili kila tunachokifanya
is aligned with God's eternal purpose.
kiwe kinaendana na mipango ya Mungu ya milele.
And the Bible has examples of great scholars
Biblia ina mifano ya wanazuoni wengi
who were aligned with God's eternal plan.
ambao maisha yao yaliendana na mipango ya Mungu.
Scholars such as Solomon, such as Daniel, and the others that we cannot mention because of time.
Wanazuoni kama Suleimani, kama Danieli na wengine wengi ambao hatuwezi kuwataja sababu ya muda,
But they were aligned with God's eternal purpose,
lakini maisha yao yaliendana na makusudi ya Mungu,
and today their lessons continue to inform us.
na leo mafunzo yao yanazidi kututia moyo.
Ibada hii imekuwa sehemu ya kuonesha shukrani, ibada na utayari wa wahitimu kuingia katika huduma na maisha ya kazi kwa uaminifu wa Mungu. Mimi ni Ustasela Joni na hii ni Bukelebe TV, sauti ya tumaini, sauti ya Injili na roho ya unabii.